Amesema kuja usalimie kidogo.
Asanteni sana, Your Excellency the President, Cabinet Secretaries present, and all distinguished guests, our clergy na watu wa Busia kwa jumla, hamjambo. Yangu ni furaha tu leo kwa maombi ambayo mmetupatia. Might be I would not have set my eyes to His Excellency the President until you call these prayers, because it's long since we met. So I want to thank you people very much. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi watu ya Busia, we shall support you. Some of us are now tumeokoka sasa. Tulikuwa Waanglikana lakini tumeingia Katoliki sasa, sivyo? Hata ukiona mzee Guma akisema hivyo, wacha tutembee njia ingine pia. Kwa hivyo wewe rafiki yangu, unajua nyumbani, tutapigiana masimu, tutembee sasa vizuri kama vijana. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi. Gavana tutafanya na yeye kazi vizuri, usiwe na wasiwasi. Mimi sitakuwa gavana tena, katiba ilikataa. Hata mkisukuma namna gani, wewe tufanye kazi pamoja, kama kuna mahali tunasaidiana, tuende pamoja. Kwa hivyo welcome Your Excellency na karibu tena, asante.
Rais, si unaona nimelinda yeye mzuri, lakini anasema pia unaweza salimiana tu na yeye, usimsahau sana. Aliniambia hiyo, so mimi ujumbe nimefikisha. Haya, tuko pia na my deputy governor, Mheshimiwa Arthur Odera, pia ni rafiki wa rais, wacha wasalimie just one minute.
Asante sana